Sasa hivi vita imekuwa ni mbichi mbichi tena sana, kwa sababu Maimartha ameamua kulipua moto. Maimartha ameamua kuweka kila kitu wazi kwa kile ambacho kinaendelea. Bana, Maimartha amekuja moja kwa moja kueleza kinagaubaga. Kulikuwa na tetesi nyingi sana kuhusiana na ndoa ya Stephane Aziz Ki pamoja na bidada Hamisa Mobetto. So behind the scene, kumbe ni kweli bana, tukio limetokea, na anakuambia kwamba mambo kwa ushahidi, tusiamini sana wanaume. Maimartha ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ujumbe mrefu sana tena sana ukihusisha kuvunjika kwa penzi la Aziz Ki pamoja na bidada Hamisa Mobetto. Je, amekuja na evidence gani? Kaweka na ushahidi kabisa kila kitu. Swali la kujiuliza ni kwamba ni kipi ambacho Maimartha ameweza kukizungumza, ni kipi ambacho Maimartha ameamua kueleza kwa kina zaidi kuhusiana na kile kinachoendelea. Mimi nikwambie karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, please na kuomba tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, ili mradi wa kwanza kupata update na kile kitu kinachoendelea kuhusiana na mastaa mbalimbali wa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap. Tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe. So kile alichokifanya Maimartha ameamua kuwalipua wote wawili, sio Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou wala bidada Hamisa Mobetto, kwa sababu tayari ameweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, ameweza kuposti video ambayo ikionyesha washikaji wamevaa makoti kama wale wa Misso Misondo, and then baada ya hapo limepigwa goma moja hivi la Kisukuma hatari kwelikweli, alafu pale ikaweka picha ya bidada Hamisa pamoja na Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou, kisha comment ikawa inasindikiza mambo mengi sana. Lakini sasa mimi nipo hapa kukupa za ndani zaidi ambazo zinaendelea, kwa maana penzi ambalo lilikuwepo, ndoa ambayo ilikuwepo tayari imeshavunjika. Na ukija kupitia ukurasa wa Instagram wa Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou, ameacha posti karibia hazizidi tatu ambazo alipiga yeye pamoja na bidada Hamisa Mobetto. Sasa inaashiria moja kwa moja kwamba mwisho wa penzi ambalo lipo sasa hivi linaenda kuvunjika moja kwa moja, na pia kile ambacho kilianzishwa sasa kimefika tamati, kwamba anakuambia hakuna jambo lenye mwanzo likose mwisho. Tuseme kwamba rasmi sasa hivi penzi la Hamisa Mobetto pamoja na mzee mzima Aziz Ki ndo limeisha, ndoa yao ndo imevunjika ama vipi? Tukumbuke kwamba hapa nyuma kulikuwa na skendo ambazo zilikuwa zinamhusisha Stephane Aziz Ki kwamba ameamua kumtelekeza mke wake, mwanamke ambaye alizaa naye mtoto, huku akitaka kwamba malezi pamoja na yale mahitaji kila siku apatiwe kwa huyo mtoto, lakini Stephane Aziz Ki aligoma kabisa, na mwisho wa siku yeye akasema mapenzi yake yote anaelekeza kwa bidada Hamisa Mobetto. Sasa ndo tayari hivyo ndoa inaonekana moja kwa moja imeenda kufa, na tetesi zilizopo asilimia 90 zinaonekana moja kwa moja zina ukweli halisi kwa hiki ambacho kinaendelea. Swali la kujiuliza ni kwamba vipi watatoboa ama mambo yatakuwaje kama watakubaliana na kitu ambacho kinaendelea, na kama watakubaliana kwa hiki ambacho kipo, tuseme kwamba rasmi kabisa, totally partially, Hamisa Mobetto na Aziz Ki penzi lao limekwisha. Sasa sijajua tutamuita nani tena shemeji, kwa sababu alikuwa shemeji wa taifa na hata alivyoondoka klabu ya Young Africans, lakini bado watu walikuwa wanamuheshimu sana na bado watu wamemfollow kiasi kwamba aliweza kujivunia mashabiki wengi sana, wafuasi wengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa maana alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana hadi kuja kubeba MVP wa ligi kuu ya NBC Premier League. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, inasemekana kwamba chanzo kikubwa ambacho kipo ni kwamba Hamisa na Mobetto pamoja na Aziz Ki, Aziz Ki hakufanya maamuzi sahihi, kwa sababu inajulikana kwamba Hamisa na watoto wawili wa kike na wa kiume, mmoja kazaa na Diamond Platnumz na mwingine kazaa na Majizo. So kama kimetokea hivyo na bado wote hao watoto wanaishi na mamao, kwa maana Hamisa Mobetto ni single mother. Kwa nini ni single mother watoto wawili na amekuja kuingia tena kwenye ndoa na Stephane Aziz Ki? Kwa maana kuna kitu ambacho kipo kinaendelea na kuna kitu ambacho kimemsababisha yeye bidada aweze kuwa katika eneo hilo. Sasa kuna vitu vingi zaidi vya kuzungumza, kuna vitu vingi zaidi vya kufanya, hali ya kuwa kitu kipo hivyo. Sasa kwa hiki ambacho kipo kwa sasa, ni kweli Hamisa amefanya kitu ambacho kinasemwa na watu wengi, kwa sababu chanzo kikubwa cha ugomvi hadi kuvunjika kwa ndoa hadi sasa hivi kinatajwa ni kumuhusisha Hamisa Mobetto na skendo zake mbovu za kuingia kwenye masuala mbalimbali, skendo zake za kutoka hivyo. Kumbuka kabla ya kuingia kwenye ndoa na Aziz Ki tulimuona mbali sana bidada Hamisa Mobetto, tulimuona akiwa na Rick Ross, tumeona hapa skendo zimekuwa ni nyingi sana, lakini watu ambao ni maarufu zaidi ambao tayari wameshatembea na Hamisa Mobetto ni wawili, Majizo pamoja Pamoja na Diamond Platnumz, lakini wengine hawajulikani, lakini kuna listi ndefu sana. Ipo siku nitakuja nikuelezee hapa listi ilivyo. Wewe cha kufanya ni kuendelea kubakia nasi kwa kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yatakapotoka. Mimi nitakuja kukuelezea kila kitu kinachohusu penzi la Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto na pia wale wanaume wote ambao wameshatoka na Hamisa Mobetto kabla ya Aziz Ki kuweza kuingia kwenye penzi na Hamisa Mobetto. Just imagine tuseme kwamba watu wengi zaidi wanamlaumu Aziz Ki kwa kile alichokifanya kwa sababu wanamwambia hadi hahudhurii vikao vya wanaume, kwani inakuwaje unaenda kumwoa single mother? Sasa najiuliza maswali mengi kwamba wale wote masingle mother, so tunawafanyeje sasa kwamba hawaruhusi kuolewa ama vipi? Sisi kama wanaume kikao cha mwisho tulidiskasi hivyo ama tulidiskasi vipi? Au tulikubaliana kwamba kama tunaoa single mother basi mahali inakuwa ni ndogo sana. Lakini watu wamemshambulia sana Stephane Aziz Ki kwa kile ambacho aliweza kukifanya, kwa kuwa alikuwa tayari yupo na mtu ambaye tayari ashazaa naye akashindwa kumtunza na akaweza kuhamia kwenye uhusiano mwingine, akaingia kwenye penzi pamoja na Hamisa Mobetto wakaishi naye, lakini bado ile ambayo tulikuwa naitaka, ile ambayo walikuwa wanaishi maisha yale kama hivyo hawajapata bado, na sijajua ile lengo la Aziz Ki ni kuweza kufanya nini, kupata ujauzito ama kupata mtoto akiwa pamoja na Hamisa Mobetto, ama kulikuwa na stories zingine ambazo zipo. Lakini kwa sasa hivi mambo yashakuwa ya moto tayari, inaonekana kabisa moja kwa moja directly on point ni kwamba Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto ngoma imeishia hapo. So zile mali zote, zile picha zote mlizopiga tufanye tutupe kwenye trash and then tusonge mbele, tufate mambo mengine, kwa sababu sasa hivi no time to get, hakuna muda tena wa kupoteza kwa kuwa tayari mambo yameshakuwa mabaya. Ndio ile kauli alikwambia punde si punde penzi limeweza kuvunjika, na aliyesababisha penzi livunjike ni Hamisa Mobetto kulingana na vitabia vyake vya ajabu ajabu, kwa sababu ni ngumu sana kwa Stephane Aziz Ki kuweza kumsaliti, kwa sababu muda mwingi unakuta yupo katika kambi, lakini muda mwingi Hamisa Mobetto yeye yupo free and fair, anazurula sehemu mbalimbali, so inakuwa ni danger zaidi kwa upande wake Aziz Ki, kwa sababu ameenda kwenye engo ambayo ni tofauti. Huyu ni mwanamitindo, huyu ni miss, huyu ni mzurulaji, so itakuwa ni vibaya zaidi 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 tena sana. Kipi ambacho kinaendelea, kipi ambacho kitajiri kuhusiana na hii story, mimi nikwambia tuendelee kufuatilia channel yetu kwa ajili ya update taarifa nyingi zaidi kuhusiana na mastaa mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania utazipata hapa. Hii ni Bongo Recap, tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kusubscribe. Asante na kwaheri kwa sasa.